Mungu aliye hai. Hebu mwadhimishe Mungu aliyeziacha mbingu akashuka hapa. Hebu mwadhimishe Mungu aliacha utukufu wake akaja kumwokoa mwanadamu. Hebu mwadhimishe Mungu aliye hai. Mwambie tu wastahili utukufu, mwambie tu wastahili heshima, mwambie tu utukufu ni wako, mwambie tu utukufu na heshima, mamlaka, enzi na milki, vyote ni vyako Jehova. Wastahili utukufu, wastahili heshima. Pokea sifa za yetu, ee Bwana wa majeshi, hata sasa umetusaidia. Wewe ni Mungu mwaminifu, hata sasa umetupigania. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hata sasa umetufadhili. Pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima kwa jina la Yesu. Mungu, tunaalika tena uwepo wako jioni ya leo. Ulitukuze jina lako e Mungu. Wako wanaofuatilia e Baba kwenye mitandao ya kijamii, wako wanaofuatilia Facebook, wako watakaofuatilia Baba pia YouTube, mkono wako ulioko hapa uachilie mahali walipo, haijalishi hapo nchi ya mbali, lakini tunaamini katika imani Baba, hakuna umbali. Katika jina la Yesu ulitukuze jina lako, nasi tukutukuze katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwadhimisha tena Mungu wetu ametufadhili. Leo ni siku yetu ya pili ya kuwako kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu amekuwa mwaminifu kwetu na tunaendelea kuona neema ya Mungu hatua hadi hatua. Leo ni siku yetu ya pili, kuna vitu vizuri zaidi. Tunavyozidi kusogea, tunazidi kupata vitu vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mgeni wangu amekuja leo hapa kutoka Madizini. Ni wewe? Binti yako yuko wapi? Haya, maana nilikuwa natafuta ile sura. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa kusimama nalo kwenye semina yetu. Tuna ujumbe unaosema vita ya jangwa kuzuia ahadi ya Mungu. Vita ya jangwa kuzuia ahadi ya Mungu ni ujumbe ambao tumesimama nao siku ya jana, na ni msingi wetu. Tutatembea hapa tukitafuta na kukagua na kuangalia ili tuone Mungu anatusaidiaje kwenye ile vita ambayo ipo kwenye sura au kwenye picha ya jangwa. Kitabu kile cha Kutoka 14 mstari wa 3, Kutoka 14 na mstari wa 3 tutakwenda kusoma hapo. Kutoka 14:13. Biblia inasema, oh, nikosea. 14:3, nimesema 13. 14:3. Naye Farao atasema, katika habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi, ile jangwa imewazuia wasitoke. Naye Farao atasema, katika habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi, ile jangwa imewazuia wasitoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona hizi habari ni Mungu mwenyewe anazielezea, akieleza kile ambacho amekiona kwenye moyo wa Farao, kwamba Farao ilipigwa vita, akapigwa mapigo 10, kisha Farao akaachilia Israeli waende katika nchi ya ahadi yenye maziwa na asali kwa kadiri ya Mungu wao alivyowaahidi. Aliwaahidi na watoa Misri na wapeleka nchi yenye maziwa na asali. Sasa wakati vita imepigana, wameshinda vita, wameanza hatua ya kuelekea kwenye ahadi. Wametembea tu kilomita kadhaa, Farao akapata wazo jipya. Tumewachiaje hawa watumwa waondoke kirahisi namna hii? Walitupa faida nyingi sana kutujengea, kufyatua matofali. Tumewachiaje kirahisi rahisi namna hii? Sasa tuweke mpango mpya wa kuwafata. Lakini kabla ya kuwafata tuwawekee mitego njiani. Cha kwanza, ile nchi wanayopita iwatatanishe, lakini kuwe na jangwa la kuwazuia wasitoke. Sasa hii ni lugha ya kiroho zaidi kuliko ya kimwili. Farao alijua anachosema na Mungu alijua anachowaza Farao kukifanya. Ndio maana akafunua akasema, Farao atasema kwa habari ya Israeli imetatanishwa katika nchi na ile jangwa imewazuia wasitoke. Sasa hawa jamaa walipita kwenye jangwa halisi kabisa la kimwili. Na sasa hii hatupiti kwenye jangwa kama lile, tunapita kwenye jangwa la kiroho. Na katika ulimwengu wa mwili wa majangwa kuna majangwa mengi sana. Kuna jangwa la Kalahari, kuna jangwa si la Sahara, kuna jangwa si la wapi la wapi. Majangwa ni mengi sana, na katika nchi za Warabuni huko ndio kuna majangwa mengi zaidi. Sasa kadiri ya majangwa yaliyo mengi katika ulimwengu wa mwili, kadhalika katika ulimwengu wa roho kuna majangwa mengi hivyo hivyo. Mtu mmoja anaweza kapita kwenye jangwa linaloitwa kwa jina fulani, lakini mtu mwingine kwenye jangwa linaloitwa kwa jina jingine, lakini yote ni majangwa. Na kazi moja kuu ya jangwa ni kukufanya kuwa mhitaji na usipate msaada wa wakati. Kukufanya uwe mhitaji na usipate msaada wa wakati. Kwenye jangwa kuna kiu. Kwenye jangwa hakuna chakula. Kwenye jangwa hakuna kijani. Kupata maji jangwani ni muujiza. Ndio maana Israeli alipopita jangwani walikula chakula kinachoitwa mana. Hakukuwa na mabufe kule, hakukuwa na makatarini, hakukuwa na wapishi, hakukuwa na kila kitu. Ilibidi Mungu aandae chakula kutoka mbinguni, waletewe, waandikiwe jangwani. Kwa hiyo walikuwa naamka asubuhi, mkate upo. Walipotamani kula nyama jangwani, hakuna kuwinda ukapata mnyama. Mungu alichokifanya akawaletea nyama kimiujiza, walakala kware. Lakini kuna saa hawakupata maji, wakanywa maji. Kwa hiyo katika jangwa kuna uhitaji. Kujangwa, ukifungwa jangwani na ukazuiliwa usitoke, usipojua kanuni ya kutoka, aisee utagalagala miaka mingi kidogo, na wengi wanafia jangwani. Fikiri Israeli waliotoka Kanaani, karibu watu milioni 2 walifia jangwani. Waliotoka watu wazima walivuka watu wawili tu waendao vitani, lakini wanawake na wazee hatukupewa ratiba zao, lakini walihesabu watu zaidi ya 600,000 wanaume wenye miaka zaidi ya 18 wenye kwenda vitani ndio waliandikwa. Ilipigwa nani kura, ndio ilipigwa nini, si inaitwa kuhesabu watu inaitwa nini? Sensa. Ilipitisha sensa pale, wakapata watu zaidi ya 600,000 wanaume waendao vitani wenye zaidi ya miaka 18, lakini wazee na wanawake hawakuandikwa. Sasa wote walibaki jangwani, walivuka watu wawili tu, Joshua na Caleb, ndio peke yao walijua kanuni ya kutembea na Mungu jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tukaona wakati unaelekea jangwani, shetani Anatengeneza mfumo wa wewe kutokutoka kwenye jangwa. Lakini wakati unapita jangwani, Mungu naye anakutengenezea mfumo wa namna ya kuvuka jangwani. Tena tumeona haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaenda kwenye kitabu cha Isaya 40:17 hadi 20. Akasema nitaligeuza jangwa la kuwa bustani nzuri. Nitameesha miti huko jangwani. Miti itamea. Anasema nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji. Kwa Mungu anatangaza ana uwezo wa kugeuza jangwa lako kuwa bustani nzuri ya kupendeza. Lakini ana uwezo wa kupanda miti jangwani. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wote wa kukusaidia jangwani. Wakati shetani anaweka maandalizi namna ya kukubana jangwani, Mungu naye anaweka kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie maandalizi ya Mungu kutusaidia jangwani. Maandalizi ya Mungu kutusaidia jangwani. Hili ni jambo muhimu sana, anatakiwa lishike. Ndio njia tunaitafuta ya kutoka jangwani. Kabla hujaingia jangwani, Mungu aliona akaweka mkakati na mpango, anakusaidiaje, anakuvushaje katikati ya hilo jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 8:11, itasoma mpaka hadi itakapoishia. Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia 11. Biblia inasema mstari wa 11, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nikuamuruzo leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha mana, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiyejua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sasa najifunza kwamba kwa nini Mungu anaruhusu tupite jangwani, ili hali anajua mazingira ya jangwa si mepesi, ili hali anajua jangwani kugumu, ni nchi ngumu, lakini hapa tunajua ni ili upate kujua. Kwa tafsiri nyepesi, jangwa ni shule kwa Mkristo, kwa mtumishi. Jangwa ni shule. Kusudi la Mungu kutupitisha jangwani ni kutupeleka darasani, na kwenye hilo darasa kitu kinachotafutwa ni unyenyekevu wa moyo na kumcha Mungu. Kwenye jangwa hiyo shule inapopelekwa, kinachotafutwa kule ukiwa jangwani, moyo wako unakuwa mnyenyekevu kwa kiwango gani kwa Bwana Mungu wako? Lakini hofu ya Mungu Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima. Kumcha Mungu ni kuwa na hofu. Kumhofu Mungu kunatengenezwa jangwani. Uchaji sio kwenda ibada, yale mazingira kwenda na Mungu kwa hofu kunapikwa jangwani. Kwa hiyo jangwa halikwepeki. Hasa panasema na Israeli kwamba utakapojenga nyumba nzuri, utakapobarikiwa sana, utakapostawi sana, usimsahau Bwana Mungu wako. Na wakati unapofanikiwa, kumbuka jangwa, kumbuka ile jangwa, kwamba kufanikiwa kwako si kwa mkono wako, ni kwa neema ya Mungu. Ukifanikiwa tu usijisahau, usiinue kiburi. Kwa kazi ya jangwa linakuchonga na shepu ambayo Mungu anayetaka uone nayo. Kwa hiyo Mungu haruhusu utoke jangwani mpaka umeelewa hiyo shule, umefaulu mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifeli mtihani unapewa kurudia mtihani. Kwenye shule nyingine unaweza ukacheza rafu ukapewa maksi za bure, lakini kwenye shule ya Mungu hakuna maksi za dezo. Utafaulu kihalali na utaingia kwenye utukufu kihalali. Anasema ile nchi ni nchi yenye maziwa na asali. Kwa kabla hujaingia kwenye nchi yenye maziwa na asali, lazima moyo wako utengenezwe, uandaliwe na jangwa. Sasa kama unapita jangwani, manung'uniko yamejaa, malaumu yamejaa, mashutumu yamejaa, yaani hapo umepata sifuri yenye masikio, kwa sababu kinachotafutwa ni moyo upondeke, useme kwa kweli, kwa mahali ambapo nimepita, kama si Bwana nisingevuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinipa usafiri kuendelea kwenye huduma, pita pita mitaani na nini, kanipa pikipiki. Aliponipa nilichoandika, kama si Bwana Israeli na waseme, sima hata nyinyi mmeona eh? Yaani pale nyuma pale nimeandika kama si Bwana Israeli na waseme. Sikuandika kwa sababu nimeiga, ni moyo ulisema, kwa sababu nilitoka jangwani, jangwa lenye nyoka za moto na nge. Kwa hiyo nikasema kama si Bwana MZAVA sema sasa. Kwa hiyo kuna mahali utavushwa. Mimi nakwambia umo utanyenyekea flati kwa Mungu wako, hutakuwa na kiburi hata kidogo. Lakini usipojua sababu ya kukaa jangwani, aise, unafia jangwani afu na Mungu ameweka maandalizi yote. Haleluya. Tuliposoma anasema nimekulisha kwa mana usijua wewe wala baba zako, ili ujue mwanadamu hataishi kwa mkate ila kwa kila katika kinywa cha Bwana. Kwa jangwani hatuishi kwa mkate, tunapita kwa neno la Bwana la wakati. Ndio chakula cha jangwani. Anasema nimekupa mana usijue wala baba zako. Kuna vitu Mungu anavifanya jangwani ambavyo hujaona kopi yake popote, imekuja special kwa ajili yako. Hata baba zako akiroho anasema hata sisi tunamshangaa kijana. Umetoka jangwani. Kuna matiro utakuwa unayachilia, yaani kila mtu anashangaa. Wasishangaa nini? Kuna mana imeletwa ukiwa jangwani, imekupa vitu virutubisho special kwa ajili yako. Hata wapendwa wenzao sema hata sisi tunamshangaa. Haleluya. Ukiona kwenye utumishi wako watu wote wanakuelewa, huo sio utumishi, kajipange upya. Yaani ukiona kabisa umesimama kwenye huduma na kwenye utumishi wa kwako, watu wote wanakuelewa na kutafsiri, aisee, humtumikii Mungu, unatumikia tumbo lako, akili yako, nafsi yako. Lakini sasa utakapokaa kwenye kusudi la Bwana.
Halisia, kila mtu hakuelewi. Alafu kuna saa tusema hatukumuelewa, lakini sasa tunaanza kumuelewa elewa. Maana chakula cha jangwani ni maalum kwa ajili yako, hakuna anayekula na wewe. Asema ninakulisha kwa maana usijua la baba zako hawakuijua. Kwa unapopita jangwani lazima ujiconnect na Mungu anayepita nawe jangwani, akupe mana ambao hata wewe huijui, hata watumishi wenzako hawajui, inakuja kwa ajili yako jangwani. Nasema nchi yenye kiu, jangwani kuna kiu, lakini katikati ya jangwa kuna neema maalum ya kupewa maji maalum kwa ajili yako, kwa sababu kwenye jangwa anapita mtu mmoja. Ndio maana akina Kalebu na nini anaita mwenzake nani? Joshua. Walikula mana wakaelewa ile mana, wakapata virutubishi vya mana, lakini watu 600,000 na plus ile mana walila, lakini hawakupata virutubishi. Sababu nini? Hawakumjua Mungu aliyewaletea mana. Hapo akasema chakula hiki ni chakula dhaifu. Chakula kile chakula gani? Chakula dhaifu. Lakini akina Joshua waliona virutubisho ndani ya chakula dhaifu. Haleluya. Kwenye semina hii kuna makundi mawili. Kuna watakaona mana dhaifu, watakula, watavimbiwa, kisha watamka hawana kitu. Lakini kuna watakaopata virutubishi kwenye hii semina. Yaani jangwa linakuachia, semina ikiisha ushatoka jangwani. Na kama upo jangwani unatembea ndani ya wingu, mchana jua halikupigi, lakini usiku wingu hilo hilo linageuza kuwa linakuwa ni nguzo ya moto, linakumilikia usipite gizani. Haleluya. Jangwani walifunikwa na wingu mchana ili wasipigwe na jua la jangwani, lakini usiku nguzo ilibadilika kuwa nguzo ya moto ikawapa mwanga. Kwa hiyo Mungu alikuwepo, uwepo wake ulikuwepo katikati ya jangwa lote miaka 40. Mungu alikuwepo, lakini angalau alichomfanyia Mungu wao manung'uniko, malaumu, mashutumu. Hata wewe Mungu yuko hapa hapo ulipo. Shida humuoni, unaona jangwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kabla hawajapita jangwani, Mungu alishaandaa maisha watakapopita jangwani. Anasema niliwapa mana msije baba zenu, lakini katika nchi ya niliwapa maji katika mwamba mgumu. Leo kuna mahali unapita ni pagumu kweli kweli, yaani hakuna namna nyingine ya kuishi tena. Yaani ukiambiwa ni maombi gani unapenda uombe saa hii, utasema naomba tu Mungu anichukue saa hii. Ndio maombi unaoweza kuyaomba, Mungu akuue saa hiyo. Ukapo hata Elia aliomba Mungu, kwa kweli si bora kuliko baba zangu, nichukue tu nikapumzika, kazi bado. Na Mungu anasema kazi bado. Lakini wakati huo ni wakati Mungu anakuambia gusa mwamba mgumu, maji yatoke unywe, usonge mbele. Kwa nini? Alishajua kwenye kona fulani kutakuwa hakuna maji. Kwa hiyo akaandaa mwamba ambao akija utawapa maji wanywe. Na akajua kabisa watapita maji kunaitwa Mara, hakuna maji, maji yote ni machungu. Alishaandaa muujiza kwamba maji yatabadilika ni maji matamu. Walipofika Mara, baada ya kwamba Mungu awasaidie maji yabadilike, wakamnong'onekea Mungu. Ana mpango wa kugeuza maji machungu ya matamu wanywe, wao wanamnong'onekea Mungu. Kwa hiyo ukiona umefeli jangwani, Mungu hahusiki. Alishaandaa mipango mkakati, namna gani utaishi jangwani, namna gani utakula jangwani, namna gani utavuka jangwani. Kwa hiyo kama Mungu kusudi ni kutupeleka shuleni ili utoke jangwani Mapema basi moyo wako kubali kunyenyekea kwa Bwana Mungu wako. Yaani ukinyenyekea ukaelewa sababu ya kupita jangwani, ukawa na moyo tohara, ukaacha kiburi, ukaacha majivuno, ukaacha kujikinea haki, jangwa linaisha leo leo. Una sababu ukaa jangwani ukatisha faulu mtihani. Lakini usipofaulu mtihani, jangwa linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtumishi hana hofu ya Mungu kabisa, ujue hajapita jangwani. Hajapita wapi? Jangwani. Unajua kuna watumishi wanaopatia mezani, kuna watumishi wa kupeana, nasema kuna wengine walifanya na watu kuwa matoashi, lakini kuna wengine walijifanya wenyewe kuwa matoashi. Akisema kuna wengine walizaliwa katika hali hiyo hiyo. Hata kina Kora walijitafutia utumishi wa kuwa makuhani, na Bwana akasema sijawapa. Mpaka Mungu akaamua kuleta miti mikavu, leta fimbo ya Huri, leta fimbo ya Haruni, leta fimbo ya Kora, wekeni hapo, itakayochipua ndiye niliyemchagua. Mpaka Mungu anatumia gharama kubwa, lakini Kora kajipa ukuhani ambao Mungu hakumpa ukuhani. Sasa kuna watu wanajipa utumishi, alijipa utumishi aise kiburi, majivuno. Lakini uliyepewa utumishi na Mungu akakupitisha jangwani, yaani usikia tu mwafanya baba hivyo unasemaje? Lakini kuna watu Mungu anasemesha mara saba na bado wanakaidi. Kwa nini? Kiburi. Kuna mtu alikuwa anasikia kwenye mitasema ese, kuna jamaa walikuwa walikuwa ni wababe kwenye Biblia. Sema mmoja wa wababe wa Biblia sema ni Kaini. Mungu anamwambia Kaini, ndugu yako hapa, sema hivi mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anasema ni alimjibu Mungu kwa kiburi. Mimi je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hapo nimemuua, nimemficha. Hapo Kaini yuko wapi? Anasema mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Sasa kuna watumishi kama kina Kaini kanisani. Hawakupita jangwani. Mungu akiwasemesha na kaidi. Sasa wewe kaidi tu, lakini unajitengenezea njia ya kwenda jangwani mwenyewe. Ukikaini mara saba ya nane utamkia jangwani na hutoki mpaka kiburi kiishi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Yatusogee. Kazi ya shetani kuharibu mfumo wa maandalizi ya Mungu. Kazi ya shetani kuharibu mfumo wa maandalizi ya Mungu. Kazi ya shetani kuharibu mfumo wa maandalizi ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo 16:7-16. Kazi ya shetani kuharibu mfumo wa maandalizi ya Mungu. Tujifunze kitu hapa. Nataka ujue umekwamia wapi na unatokaje ulipokwama. Kitabu cha Mwanzo 16:7-16. Tasoma. Malaika Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyo katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nao unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, mwanao utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwituni kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu utakuwa Mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akalitia jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata sasa nimemwona yeye anionaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimesema kazi ya jangwa ni kutupeleka wapi? Kutupeleka wapi? Shuleni, darasani. Sasa Hajiri alipata ofa, sema ofa. Hajiri alipata ofa ya kuwa nyumba ndogo kwa Ibrahim kupitia mkewe Sarai. Alipoona Hazai akasema, Ibrahim, kupitia mila na desturi za kwetu nilikotoka kwa baba yangu, kama huzai una haki ya kuchukua kijakazi wako ukampa mumeo, akizaa mtoto ni wa kwako. Mila na desturi za kina Sarai. Ibrahimu akapewa akasema, sawa, napokea mama hiyo. Alipoenda kwake na mimba saa hiyo hiyo. Sasa baada ya Sarai kumpa Hajiri kuwa mke mdogo, ikatokea changamoto ya wivu wa mapenzi. Na katikati ya wivu wa mapenzi, Hajiri kiburi kikainuka. Akasema sasa mimi na wewe tuko level, tugawane siku saba saba. Nikiosha vyombo ufue, ukasikia umeisha saa hiyo. Kiburi kikainuka, kapewa utumishi mkubwa ambao hauna maandalizi. Alipopata ule utumishi, kiburi kikapanda, mabega akainuka. Kaambiwa sasa kwa kiburi hiki nenda darasani. Akapelekwa wapi? Darasani. Na kule darasani ni Mungu alimwandalia mazingira ya kukaa darasani. Anasema akakuta kwenye chemichemi ya maji jangwani. Jangwani hamnaga maji ya dezodezo. Mungu alipeleka darasani na akamwandalia na eneo la kupatia maji ya muujiza jangwani. Sasa malaika anamfuata kumpa tafsiri ni kwa nini amepelekwa jangwani. Haya Hajiri vipi? Asema niko hapa. Yaani na nimekimbia kwa bibi yangu, amenitesa, amenitaabisha. Kama angalia, akasema shida sio bibi, kiburi. Akaambiwaje? Rudi kajinyenyekeshe chini ya mkono wa bibi yako, kwa sababu dhambi yako ni hii, kiburi. Akaambia rudi kanyenyekeshe kwa bibi yako, yule bado ni bibi yako, yaani bado ni kijakazi. Kwa hiyo hata kama umepewa ofa ya utumishi huu na ile familia, lakini bado wasifu wako ni kijakazi. Kwa rudi jipange upya kama nani? Kijakazi. Kwa hiyo alionekana yupo jangwani, lakini amefeli, na majibu aliyompa malaika ni tafsiri ya kufeli kwake. Yalikuwa ni majibu yenye sifuri yenye masikio. Sasa malaika akaona siri, kwa sababu una mtu aliombewa huko tumboni. Najua Hajiri kilichompa neema ni ile mimba aliyobeba, sio yeye. Kwa hiyo walifuatilia mimba, sio Hajiri. Kwa hiyo angeacha afie jangwani, kuna mtoto Ibrahimu alishamwombea. Kwa hiyo akapata neema kupitia mimba iliyoko tumboni. Bwana sasa rudi, akapewa majibu, akapigiwa na mstari, rudi kanyenyekesha kwa bibi yako. Jambo linaisha sasa hiyo hiyo. Alipokubali kunyenyekea akatoka jangwani. Haleluya. Sasa pale alikaa na malaika, akajenga na madhabahu, akalitia jina la Bwana Mungu aliyemtokea. Sema nimemwona yeye anionaye. Yaani alifanya ibada kubwa sana kwa Bwana Mungu wake. Kwa nini? Mungu alimtokea jangwani. Haleluya. Haleluya. Mungu akikutokea jangwani anaweka alama Kwenye moyo wako haifutiki, haifutiki. Mimi nakwambia kuna matatizo mengine ana matatizo tu, lakini ukipita jangwani kweli kweli, kwenye jangwa halisi, ile siku natoka utaliitia jina la Bwana Mungu wako aliyekutokea kukutoa jangwani. Haleluya, haleluya, haleluya. Yatusogee mbele kidogo. Hajiri alitengenezewa mfumo wa maisha kabla hajaingia jangwani, na alipofeli mtihani akapata neema kusahihishiwa na malaika ili kulinda kilichoko tumboni. Twende kitabu kile cha Mwanzo 21:14 hadi 20. Mwanzo 21:14 hadi 20. Mwanzo 21:14 hadi 20. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa kumkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. 20. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga mishale. 21. Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ngoja kuna pointi hapa nikupe. Twende tusome Mwanzo 21 mstari wa 9. Nasema Sara akamwona yule kijana, Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Ngoja nirudie. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu, mstari wa 10, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Neno hilo likawa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema jangwa ni nini? Darasa, si ndivyo? Sasa Hajiri alipoinua kiburi kapelekwa jangwani, lakini akaandaliwa mazingira ya kuishi jangwani. Akaona kijito cha mto jangwani, akapata chemchemi ya maji jangwani. Sasa baada ya mtoto kazaliwa, kakua, akawa anafanya dhihaka.
Kwa kosa la dhihaka ikabidi mtoto anapeleka wapi? Darasani. Kwa lugha sema tunasema wapi? Darasani. Kitendo cha Ishmaeli kudhihaki kapelekwa jangwani. Sasa Ibrahimu alimtetea asiondoke, lakini kwa kuwa itifaki ya mwenye kiburi shule ipo jangwani, ilibidi tu anataka atake aende jangwani. Sasa wameenda jangwani, wakapewa mkate, wakapewa na maji ya Ibrahimu. Lakini tumesoma Mwanzo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi pale 20, anasema nimekutweza nikakuacha uone nini njaa, nikakupa mana usijue wale baba zako. Kwa Ibrahimu akampa maji na mkate, lakini kumbe chakula cha jangwani hakitokagi mjini, kinatokea jangwani. Kwa hiyo wametembea sema wakapotea jangwani. Kwa hiyo walienda jangwani kwa sababu jangwa kuna mchanga na unasambaa. Kwa hiyo mara nyingi jangwani wanatembea kupitia, kuna zile ramani wanaita sini compass ni nini zile, watu wametona wanajua. Kuna vyombo fulani watu wana misituni au jangwani huwa wanakitiga afu kinamwambia wapi mashariki, wapi magharibi, wapi kaskazini, wapi kusini. Kuna na jangwani wengine wanajifunza kwa namna wanavyojua wao, lakini ukakuta kilomita nyingi hakuna dalili yoyote, ishara kwamba njia iko upande upi. Hata kama kuna njia mlipita jana, upepo ukipita wa mchanga unafukia kila kitu, kumefana kila mahali. Akapotelea jangwani. Sasa kafika mahali jangwani hakuna maji, kiu imewashika, maji ya Ibrahimu ya maisha. Wanatakiwa waende kwenye maelekezo ya Mungu kuishi jangwani. Sasa tumeona pale mwanzo Hajiri, malaika amemtokea, kasema naye, kampa ahadi juu ya mwanaye Ishmaeli, kamtengenezea na baraka za kesho. Lakini ile ahadi amefika jangwani imefutwa. Aliambiwa mtoto atakuwa ni taifa kubwa, anasema anakufa. Aliyemwambia anakufa ni nani? Aliyemwambia Ishmaeli anakufa ni nani? Ahadi imepotea. Kwa shetani aliweka mfumo wa kumtoa Hajiri kwenye mfumo wa maandalizi ya Mungu, na akatoka kweli. Anaita roho za mauti kwa maana Mungu anasema ni taifa kubwa, yeye anasema anakufa. Kwa hiyo yule mama alikuwa anaua mataifa ndani ya mwanaye pasipo kujua. Haleluya, haleluya. Nikuulize swali, wewe umeua ahadi ngapi za Mungu jangwani? Umeua ahadi ngapi za Mungu wako jangwani? Yaani hapa aisee, kuna wauaji wa kutosha hapa ndani. Yaani kuna wauaji wanaitwaje? Yaani tungewapeleka mahakamani wangepata mada kesi. Kwa nini? Wameua vitu vingi vya Mungu. Lakini ni mifumo iliharibiwa na shetani. Mungu ametoa ahadi ya moto moto, na mpaka akamchinjia Bwana madhabahu, akaliitia jina la Bwana, asema nimemwona yeye anionaye. Alisema alifurahi, relax, lakini subiri jangwani. Ahadi ziliisha, akaona mauti kwa mwanae. Sasa Mungu anamwambia mtoto nitamfanya taifa, anakumbushwa tena ahadi akiwa jangwani, huyo mtoto atakuwa ni taifa hodari. Kwa hiyo sasa usiogope, Mungu amesikia sauti ya mtoto. Haleluya! Yaani hapa nimepapenda vizuri kidogo. Anayeomba ni Hajiri, lakini maombi ya Hajiri hayajasikilizwa. Wamesikia sauti ya mtoto aliaye, sio maombi ya Hajiri. Kwa nini? Ameharibu. Kwa hiyo itifaki ya mbinguni, ukiharibu kwenye nafasi, ukifa jangwani, Mungu ana replace, anaweka mwingine mahala pako, kazi endelee. Sasa ile kesha haribu, Tena. Sasa Mungu ameona huyu mtu ni muuaji, maombi yake ni ya kuua. Kwa hiyo tusisikilize maombi yake, tusikilize ya mtoto. Kwa hiyo maombi yaliyojibiwa si ya Hajiri, ni maombi ya mtoto. Na Mungu alimtumia Hajiri kuwa care ya kupeleka majibu kwa nani? Kwa Ishmaeli. Kwa hiyo ukiwa ni muuaji na maombi yako yanablokiwa, kwa nini? Utazidi kuomba kufa kufa tu. Sasa Mungu atajibu maombi ya kuua. Kwa hiyo Mungu atafunga mlango wako, maombi yako yasisikiwe. Kwa nini? Maombi yako ni ya kuua vile vitu vya Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya. Lakini ukitubu kuna urejesho tena kwa Mungu aliye hai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alichokifanya pale jangwani, maji yalikuwepo, lakini yalifichwa machoni pa Hajiri. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kukupiga upofu usimwone Mungu jangwani, ingawa ipo. Unapiga upofu usione muujiza yako, unapiga upofu usione hatima yako ukiwa jangwani, unapiga upofu usione sababu ya kufanya upite jangwani. Ndio maana unanung'unika asubuhi mpaka jioni, kwa sababu hujajua sababu iliyokupeleka jangwani. Shetani anakupa vision ya kwake, na wewe hupendi. Mungu kakuacha, Mungu hakujali. Jana tu Mungu ameachilia ahadi ya moto moto inafuka moshi, hata haijapoa. Unadanganywa na shetani kirahisi. Mungu ameachilia ahadi ya moto kwako, mpaka umemjengea madhabahu, umeachilia sadaka kwenye hiyo madhabahu, lakini shetani anakudanganya kirahisi, ukakubali. Alafu unaanza kuomba maombi ya kufa kufa jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, jangwa inahitaji stamina kidogo. Haleluya. Nimeshaomba maombi ya kufa mara kadhaa, si mara moja, si mara mbili, mara kadhaa. Kuna mahali nilifika jangwa, nilimwambia Mungu, kwa kweli nikaangalia. Alafu unajua maombi ya mtu anataka kufa huwa anakufa kihekima. Si unajua Yona, bahari ipo. Alafu anasema jamani, mimi nimeharibu kwa Mungu nilikotoka huko. Hii adhabu hapa ni yangu, sio ya kwenu. Kama nataka kupona, nifungeni mnitupe bahari. Ile si hekima ya kufa kistaarabu. Kwa nini asitupe baharini yeye mwenyewe? Lakini nataka watu kesi, sema nifungeni mnitupe wapi? Anawapa watu mada kesi. Yaani yeye anataka kufa, alafu anawapa watu mada kesi. Wapenda ni mhalifu. Wanasemaga kwenye stari huko, wanasemaga mtu anatafuta kute la kuangukia. Yeye anataka anguke kwenye mnazi, lakini anatafuta kona kupiga ni bomu hapa. Mimi ishike niseme kuti nimeangusha. Anguka mwenyewe kistaarabu, usipepekeza kufa kwako kirahisi rahisi. Anguka mwenyewe. Sasa Yona anamuuzia tu kesi. Akamwambia Mungu, kwa kweli uliniambia nitafanya huduma kimataifa, na nikiangalia nishafika kimataifa mitandaoni. Uliniambia wanipa ahadi nyingi. Kwa kweli Mungu, hapa tulipofika, kwa kweli nimetimiza 10% ya huduma. Kwa hiyo sasa naomba nipumzike, mwingine aendelee. Akaniambia bado kidogo ni njaa tu, chukua mana na maji, endelea. Nikafika tena mbele, jambo akasema Mungu, hii imezidi ile, kwa kweli nimechoka, nipumzishe tena. Akaniambia kuna agano, huwezi kufa kirahisi namna hiyo. Kula tena mkate, kunywa maji, songa wapi? Nimeshajiua karibu mara tatu. Mbona sikujua kwenye maombi? Yaani unakaa unasema Mungu sana maombi special, nataka nife. Hapa nasema hutakufa kirahisi namna hiyo. Agano langu lazima litimie. Kwa hiyo ninajua maombi ya kujiombea kufa, wapendwa. Sisi si waseme na hiyo nimeshayaona. Shamba mara kadhaa nife akiwa kakata rufaa. Wewe kama una agano hata ukiomba kufa Mungu anakata rufaa.
Samehe, kesi imekuja lakini siku kwa upya. Wanaweka majaji na mahakimu hapa ambao sasa Yesu asema mama ni advocate, simama kwa wakili wake hapa. Pekee kesi ichanganywe ichakatwe upya kwamba vipi. Afya sitasema kwa kweli nimemlipia gharama kubwa jangwani. Asife. Hiyo tupeleke tena nini? Maji kidogo na mkana mana kidogo. Hapa atakula ataenda. Kweli Mungu anakuja kanipa mana, kanipa maji jangwani. Na sikawasema Mungu bado kidogo. Nitaendelea mbele kidogo. Kwa hiyo jangwa likikukamata sawa sawa, huoni kuishi. Yaani ladha ya kuishi inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Mungu akaniambia, Mzava, na kazi na wewe. Kaniambia miaka yako ya kuishi hii hapa. Utanitafuta na miaka hii. Akasema Mungu huwezi hujui tu. Kwa maisha haya niishi miaka hiyo, labda ungewapa wengine. Yaani ya maisha, yaani wiki moja ni kama miaka 7, alafu naambiwa uishi miaka mingi, unaishije? Ukiwa jangwani hata hamu ya kuishi inaisha. Yaani ukiona wewe unapiga tu mapambio mwaka mzima, sasa umtumikie Mungu, unamtumikia mimi, una Mungu mwingine sasa. Lakini ukimtumikia Mungu huyo ndani ya kusudi, utalia usiku, utalia mchana, utalia kesho, utalia na kesho kutwa. Yaani faraja ni nyingi kuliko mapambio. Kuna saa unaenda kwenye semina unatamani yani uache semina sasa hivi uende tu uzee ukakaa ukapumzike. Alafu unabana na agano naambia unataka hautaki, semina inaendelea. Kunafanya semina huko na machozi ya damu. Ukipanda madhabahuni upako umejaa, lakini hujajua uko ndani aise kuna machozi ya damu yanachuruzikia ndani kwa ndani. Kibano jangwa. Sema jangwa. Ukiona kwa Mungu wako unadekadeka, hujamjua Mungu unayemtumikia. Na ili mjue atakupeleka shule. Sema shule, darasani. Ukitoka darasani aise utampigia sasa leta za kutosha. Haleluya, haleluya. Kwa kazi ya shetani ni kuharibu mfumo wa Mungu jangwani ili ufe. Na Mungu kwa sababu uko naye kiagano atakufuata tena. Mbona mwanangu umedanganywa na shetani, bado agano lipo. Sasa Hajiri anasema nikaa mbali nisimuone mtoto akifa, kumbe amebeba mtoto wenye maagano na Mungu makubwa. Mungu akasema mtoto hafi. Umemuona lakini namfufua. Maji yale pale paende. Haleluya. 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 Jangwa ni zuri au ni baya? Eh? Jangwa ni zuri au ni baya? Eh? Ni zuri. Hakuna utumishi pasipo jangwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo acha manung'uniko jangwani. Una ahadi na Mungu wako. Una agano na Mungu wako. Haleluya. Nataka tukakate rufaa leo. Hajiri alikatiwa rufaa na Mungu. Alikatiwa rufaa na nani? Na Mungu, kwa sababu ya agano. Sasa kuna watu hawa hapa ni wachawi kuliko wenye matunguli, lakini uchawi wao kinywa. Pale tunasema momo. Haleluya. Yaani kuna wachawi hapa maajenti wa kutosha kupitia nini? Kinywa. Yaani anakaa naomba, anapiga shinalezi siku 7, lakini siku ya 9 ikija anaua alichoomba kufunga siku 7 kwa kinywa chake. Umejitamkia mauti mara ngapi? Umetamka mauti mara ngapi kwa kinywa chako? Wewe ni mchawi, umeloga, umeua. Kwa tunatamani mwambie Bwana Yesu, kwa kweli nakata rufaa. Kama Hajiri alitamka mauti kwa mwanao akakata rufaa, akaenda mbele, mtoto hakufa. Na una mtoto anaitwa huduma ndani yako, una mtoto unaye, una mtoto una baraka, kuna vitu vikubwa vya Mungu ndani yako. Amekuletea imana jangwani, uamke usonge nini mbele. Haleluya, simama juu.
Imba ipambie kumaanisha moyo wako imbe, roho yako imbe. Bado iko neema. Utakuja kutoa sadaka. Unapotoa sadaka hapa mbele, tutakaa hapa kwa ajili ya maombi. Ukitoa sadaka yako hapa, utabaki hapa kwa ajili ya maombi. Anapotoa hii minara ikae pembeni. Tumwabudu Mungu. Sogea, toa sadaka yako, alafu kaa kwa ajili ya maombi hapa mbele. Sogea, toa sadaka yako. Hebu sema nami maombi haya. Madhabahu ya ndani ya moyo wako iseme. Usiseme tu mdomoni, usiseme kwa akili zako. Yule mtu wa ndani aongee. Mungu ameleta ile somo, kuna mambo mawili. Kuna watu wapo ndani ya jangwa wanatoka, lakini kuna watu wanaingia jangwani. Ni chakula cha njiani, lakini ni chakula cha kusaidia kutoka kwenye hilo jangwa. Kwa hiyo kuna mahali ambapo kwa kweli umefanya vibaya na Mungu ameona. Kwa hiyo moyo wako useme ndani, sema: E Mungu uliye hai,
Ee Mungu uliye hai,
katika damu ya Yesu ninakushukuru kwa ajili ya chakula hiki cha mashujaa.
katika damu ya Yesu ninakushukuru kwa ajili ya chakula hiki cha mashujaa.
Umejua namna ambavyo tumenung'unika mbele zako katikati ya jangwa.
Umejua namna ambavyo tumenung'unika mbele zako katikati ya jangwa.
Kuna ahadi kubwa umetusemesha, lakini ndani ya jangwa tumeua zile ahadi, hatukuoni tena, tunaona jangwa.
Kubwa umetusemesha, lakini ndani ya jangwa tumeua zile ahadi, hatukuoni tena, Tunaona jangwa.
Shetani ametudanganya, ametuambia uongo ya kwamba huwezi kutufikisha Kanaani, kwenye nchi yenye maziwa na asali.
Shetani ametudanganya, ametuambia uongo ya kwamba huwezi kutufikisha Kanaani, kwenye nchi yenye maziwa na asali.
Lakini ni Mungu mwaminifu, uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao.
Lakini wewe ni Mungu mwaminifu, uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao.
Jioni ya leo nimejua nimetambua kuna maisha ambayo unataka nitoke, nibadilike, ninyenyekee, niwe na moyo wa toba, niwe na roho ya kukucha wewe.
Jioni ya leo Nimejua, nimetambua kuna maisha ambayo unataka nitoke, nibadilike, ninyenyekee, niwe na moyo wa toba, niwe na roho ya kukucha wewe.
Lakini Bwana, nimekuwa na kiburi, nimekuwa na majivuno, yako majangwa umeyaruhusu, kuna miba umeruhusu, ni kwa sababu ya kiburi na majivuno.
Lakini Bwana, nimekuwa na kiburi, nimekuwa na majivuno, yako majangwa umeyaruhusu, kuna miba umeruhusu, ni kwa sababu ya kiburi na majivuno.
Umeuona moyo wangu sio moyo wa unyenyekevu, sio moyo wa uchaji, umeruhusu nipite jangwani.
Umeuona moyo wako sio moyo wa unyenyekevu, sio moyo wa uchaji. Umeruhusu nipite jangwani.
Mungu, niko hapa kwa moyo wa toba, ni rehemu, ni rehemu.
Mungu, niko hapa kwa moyo wa toba, ni rehemu, ni rehemu.
Nilipopita jangwani sikujua ni shule umenipa, nimekunung'unikia, nimekulaumu, nimekushutumu.
Nilipopita jangwani sikujua ni shule umenipa, nimekunung'unikia, nimekulaumu, nimekushutumu.
Leo ninarejea kwenye madhabahu yako nikiomba toba, nikiomba rehema.
Leo ninarejea kwenye madhabahu yako nikiomba toba, nikiomba rehema.
Hajiri alipokuwa na kiburi ulimpeleka jangwani, aliposhindwa kuelewa sababu ya kwenda jangwani ulimtuma malaika ukamwambia arudi anyenyekee kwa bibi yake.
Hajiri alipokuwa na kiburi ulimpeleka jangwani, aliposhindwa kuelewa sababu ya kwenda jangwani ulimtuma malaika ukamwambia arudi anyenyekee kwa bibi yake.
E Bwana, nami nimekuwa na kiburi, nami sikujua umelituma neno lako ili nirudi ninyenyekee kwenye madhabahu yako.
E Bwana, nami nimekuwa na kiburi, nami sikujua umelituma neno lako ili nirudi ninyenyekee kwenye madhabahu yako.
Mlango wa kutoka kwenye jangwa na dhiki na msiba ninayopitia ni unyenyekevu, ni hofu ya Mungu, ni kukucha wewe.
Mlango wa kutoka kwenye jangwa na dhiki na shida ninayopitia ni unyenyekevu, ni hofu ya Mungu, ni kukucha wewe.
Leo ninarudi kwa moyo wa toba, ni rehemu, nisamehe kwa ajili ya kiburi cha moyo wangu.
Leo ninarudi na moyo wa toba, ni rehemu, nisamehe kwa ajili ya kiburi cha moyo wangu.
Lakini Hajiri aliua ile ahadi, aliua ile ahadi uliyoitamka juu ya mtoto wake, alimtamkia mauti.
Lakini Hajiri aliua ile ahadi, aliua ile ahadi uliyoitamka juu ya mtoto wake, alitamkia mauti.
Mungu uliye hai, ni mara ngapi nimejikiria mauti?
Mungu uliye hai, ni mara ngapi nimejikiria mauti?
Ni mara ngapi nimetamka mauti kwa watu wa karibu, na mimi na nikaruhusu roho ya mauti kuingia kazini.
Ni mara ngapi nimetamka mauti kwa watu wa karibu, na mimi na nikaruhusu roho ya mauti kuingia kazini.
Ni kwa sababu nimekuwa kipofu, nimekuwa kipofu, sijakuona jangwani, maana jangwani ulikuwa pamoja na Ishmaeli jangwani.
Ni kwa sababu nimekuwa kipofu, nimekuwa kipofu, sijakuona jangwani, maana jangwani ulikuwa pamoja na Ishmaeli jangwani.
Biblia inasema Bwana akawa na Ishmaeli jangwani.
Biblia inasema Bwana akawa na Ishmaeli jangwani.
Kumbe Mungu unatakuwa na sisi jangwani, kutupa mana tusiyoijua, wala baba zetu hawakuijua.
Kumbe Mungu unakuwa na sisi jangwani, kutupa mana tusiyoijua, wala baba zetu hawakuijua.
Iko miujiza, iko miujiza umeiandaa jangwani, Mahali ninapita kuna miujiza umeiandaa kwa ajili yangu, wala siijui, hata baba zangu hawaijui.
Kwa miujiza, iko miujiza umeiandaa jangwani. Mahali ninapita kuna miujiza umeiandaa kwa ajili yangu, wala sijui, hata baba zangu hawajui.
Ni kwa sababu ni chakula maalum kimeandaliwa kwa ajili ya jangwani.
Ni kwa sababu ni chakula maalum kimeandaliwa kwa ajili ya jangwani.
Ee Mungu uliye hai, ninarudi kwako kwa moyo wa toba, ninarudi kwako kwa moyo wa toba, Maana umesema kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo hivyo hivyo mwana wa Adamu atakapoinuliwa juu ya nchi, na kila atakayemtazama hata tahayari.
Ee Mungu uliye hai, narudi kwako kwa moyo wa toba, narudi kwako kwa moyo wa toba. Maana umesema kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo hivyo hivyo mwana wa Adamu atakapoinuliwa juu ya nchi, na kila atakayemtazama hata tahayari.
Ee Mungu uliye hai, jioni ya leo ninainua macho yangu kuangalia msalaba wenye damu ya Yesu, wenye damu ya Yesu ya kuleta tiba juu ya athari niliyoipata jangwani, Angalia msalaba wenye damu ya Yesu, wenye tiba juu ya sumu ya nyoka za jangwani na nge za jangwani.
Ee Mungu uliye hai, jioni ya leo ninainua macho yangu kuangalia msalaba wenye damu ya Yesu, wenye damu ya Yesu ya kuleta tiba juu ya athari niliyoipata jangwani. Kuangalia msalaba wenye damu ya Yesu, wenye tiba juu ya sumu ya joka la jangwani na nge za jangwani.
Hiyo damu ya Yesu iingie kazini, Ninapoachilia toba, damu ya Yesu inirejeshe kwenye nafasi iliyotoka.
Hiyo damu ya Yesu iingie kazini. Ninapoachilia toba, damu ya Yesu inirejeshe kwenye nafasi iliyotoka.
Hajiri alipotoka kwenye nafasi Hukujibu maombi yake,
Hajiri alipotoka
Kujibu maombi yake.
ulijibu maombi ya Ishmaeli, maana Ishmaeli alikaa kwenye nafasi, alijua makosa yake yaliyompeleka jangwani, akakaa na Bwana jangwani.
Ulijibu maombi ya Ishmaeli, maana Ishmaeli alikaa kwenye nafasi, alijua makosa yake yaliyompeleka jangwani, akakaa na Bwana jangwani.
Maombi yake uliyasikia, uliyasikia, lakini maombi ya Hajiri hukuyasikia, hukuyajibu.
Maombi yake uliyasikia, uliyasikia, lakini maombi ya Hajiri hukuyasikia, hukuyajibu.
Nami leo ninaachilia toba kwenye madhabahu yako.
Nami leo naachilia toba kwenye madhabahu yako, hii toba yangu inirejeshe kwenye nafasi, roho zote zilizonipiga jangwani, mapepo na majini, majini na roho zote zilizonivamia jangwani, nilipotoka kwenye njia, leo yaniachie, leo yaniachie.
Hii toba yangu inirejeshe kwenye nafasi, roho zote zilizonipiga jangwani, mapepo na mizimu, majini na roho zote zilizonivamia jangwani, nilipotoka kwenye njia, leo yaniachie, leo yaniachie. Ninapoachilia toba, hiyo damu ya Yesu iingie kazini, iingie kazini, kunitakasa, kunikomboa, kuniweka huru kwa jina la Yesu.
Napoachilia toba, hiyo damu ya Yesu iingie kazini, iingie kazini, kunitakasa, kunikomboa, kuniweka huru Kwa jina la Yesu.
Achilia maombi peke yako. Achilia maombi peke yako, achilia maombi ya toba, achilia maombi mbele za Bwana. Ni kweli Mungu anajua ya kwamba umefeli, ni kweli Mungu anajua umeharibu, lakini leo iko neema. Mungu ametupa nafasi ya neno hili ili tuachilie toba. Una majanga yako mbele yako, lakini ukiliachilia toba, Mungu anakata rufaa, Mungu anakata rufaa, maana kuna agano lipo ndani yako, lipo agano lipo ndani yako. Mungu alipokumbuka agano akakata rufaa, akakata rufaa. Lipo agano la Mungu ndani yako, lipo agano. Ukinyenyekea kwa Bwana, ipo neema ya kukata rufaa, iko neema ya kukata rufaa. Achilia toba, achilia toba kwa Bwana. Hii ni nafasi yako ya pekee. Kuna kiburi, kuna kiburi ndani yako, kinaandaa jangwa mbele yako. Ishmaeli alipoinua kiburi akapelekwa jangwani. Hajiri alipoinua kiburi akapelekwa jangwani, akaambiwa ukanyenyekea kwa bibi yako, akaambiwa rudi ukanyenyekea kwa bibi yako. Nawe hii ni nafasi ya kunyenyekea kwa Bwana. Mungu ameleta neno hili, iko jangwa mbele yako, liko jangwa mbele yako, liko jangwa mbele yako, lakini ukinyenyekea kwa Bwana, ukinyenyekea kwa Bwana, ukinyenyekea kwa Bwana, Mungu yuko tayari kuachilia rehema, Mungu yuko tayari kuachilia rehema, Mungu yuko tayari.
Neema yako na rehema zako, damu ya Yesu ikanene mema Bwana, mkono wako ukae katikati yetu, neema yako ikatuhurumie Bwana. Kumbuka rehema katika ghadhabu, katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wetu waliingia maagano Baba, na sisi
Achilia toba, achilia toba, achilia toba kwa Bwana. Kuna adhabu mbele yako, kuna adhabu mbele yako, kuna jangwa mbele yako.
katika jina la Yesu.
Hicho kiburi chako, hicho kiburi chako, hicho kiburi chako, hicho kiburi chako kinaandaa jangwa, hicho kiburi chako kinatengeneza jangwa mbele yako. Pomoka kwa Bwana, nyenyekea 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 kwa Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Iko neema jioni ya leo, iko neema jioni ya leo. Pomoka kwa Bwana, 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 pomoka kwa Bwana. Unafuatilia Facebook, unafuatilia YouTube, pomoka kwa Bwana, pomoka kwa Bwana. Achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu Kristo, tunaendelea kuachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo juu ya kila jangwa ambayo tunapitia, juu ya kila jangwa ambayo tunapitia, juu ya kila jangwa ambayo tunapitia. Ee Bwana, kumbuka rehema katika ghadhabu. Ee Bwana, kumbuka rehema katika ghadhabu. Wewe ni Mungu uliye hai ambaye tuko mbele zako. Wewe ni Mungu uliye hai ambaye tunanyenyekea chini ya mkono wako. Hilo jangwa ambalo Baba nimepitia, ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo. Hilo jangwa ambalo nimepitia, ee Bwana, naiachilia damu ya Yesu Kristo. Endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye hilo jangwa.
Endelea kuachilia damu Yesu kwenye hilo jangwa. Haijalishi unapita kwenye jangwa la watoto, haijalishi unapita kwenye jangwa la ndoa, haijalishi unapita kwenye jangwa la uchumi, haijalishi unapita kwenye jangwa la magonjwa, haijalishi unapita kwenye jangwa la ndoa. Sogea tu mbele za Bwana jioni ya leo. Iko neema kukusaidia utoke kwenye jangwa, iko neema kukusaidia mwanamke, iko neema kukusaidia kijana, iko neema kukusaidia baba. Nyenyekea tu mbele za Bwana, mwambie Mungu akusaidie kwa ajili ya roho ya kiburi pale ambapo umejikinai haki. Mwambie tu Bwana akusamehe pale ambapo umeenda kunung'unika, pale ambapo umeona Mungu amekuacha, pale ulipoona wanadamu amekuacha, pale ulipoona umetengwa na Mungu. Mwambie Bwana, leo ninarudi tena kwako. Mwambie tena Bwana, rudi tena kwako. Inawezekana kuna jambo umeomba miaka mingi, inawezekana kuna msiba umepitia miaka mingi, inawezekana kuna watu wamekudharau, inawezekana kuna watu wamekucheka, inawezekana kuna watu wamesema tutaona kama atafika mbali, inawezekana kuna watu wamesema tutaona kama atazaa, inawezekana kuna watu wamesema tutaona kama atafanikiwa, inawezekana wamesema tutaona kama watoto wake watasoma, kama watoto wake watafika mbali. Mwambie tu Bwana jioni ya leo, mwambie tu Bwana jioni ya leo. Habili aliweza kujikataa, Habili aliweza kujikataa, Habili aliweza kujikataa, akatamani kufa, akaona hakuna tena maisha, akaona hakuna tena maisha kwa ajili yake, akaona hakuna tena maisha juu ya mtoto wake. Inawezekana umeona hakuna maisha tena juu ya mtoto ambaye unampenda kupitia vita ambayo anapitia. Inawezekana umeona tena kuna maisha juu ya ndoa yako, imekuwa na changamoto nyingi. Mwambie tu Bwana jioni ya leo, Mungu yuko mahali hapa jioni ya leo. Kama unaweza kulia, lia tu mbele za Bwana. Kama una uchungu wa muda mrefu, lia tu mbele za Bwana. Hayo machozi ni maombi mbele za Bwana. Hayo machozi yako ni maombi mbele za Bwana. Ukiweza kuja hapa mbele, piga magoti mbele za Bwana. Sogea tu hapa madhabahuni, piga magoti mbele za Bwana. Inawezekana kuna mahali unahitaji uvuke, kuna mahali unahitaji uvuke. Inawezekana ni kiwango chako cha huduma. Mwambie tu Bwana, hili ni jambo ambalo nimepitia kwa muda mrefu. Sogea tu kwenye madhabahu ya Bwana, piga magoti. Kama kuna jambo ambalo umeomba muda mrefu umepata majibu, pita hapa mbele, piga magoti kwenye madhabahu ya Bwana, piga magoti kwenye madhabahu ya Bwana. Kama kuna jambo umelia miaka mingi, kama kuna jambo umeomba siku nyingi, sogea tu kwenye madhabahu ya Bwana, piga tu magoti mbele za Bwana.
Katika utukufu wako, katika neema yako, Bwana ukumbuke rehema, Mungu tusaidie Bwana, Mungu tukupe Mungu tutie nguvu sasa na jina lako, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Uko utukufu wa Bwana kwenye madhabahu yake, iko neema ya Bwana kwenye madhabahu. Mwambie tu Mungu kwa namna unaweza, mwambie tu Mungu namna ambavyo unaweza, namna tu ambavyo unaweza kumwambia Mungu. Mungu anasikia. Kama unaweza kulia, lia tu mbele za Bwana. Kama unaweza kuombaomba tu mbele za Bwana. Mwambie Mungu, niko hapa jioni ya leo. Mwambie Bwana, mimi ni Hajiri ambaye nimekata tamaa.
Baba Yesu Yesu na wale wako damu ya Yesu Kristo, Mungu napenda Bwana,
Mwambie Bwana, mimi ni Hajiri ambaye ninaona uchumi wangu hausogei, lakini kupitia ujumbe wa jioni ya leo ninaamini iko neema tena, ninaamini uko wokovu tena, ninaamini iko baraka tena. Mwambie Bwana kusaidie, mwambie Bwana kusaidie, mtumishi wa Bwana. Mwambie Bwana fungue macho yako rohoni, mwambie Bwana fungue macho yako rohoni, maana kuna kijito kimeandaliwa kwa ajili yako, kuna kijito kimeandaliwa kwa ajili yako. Mwambie Bwana akupe kuona hicho kijito, mwambie Bwana akupe kuona hicho kijito, mwambie Bwana akupe kuona hicho kijito ambacho kitavusha huduma yako, ambacho kitavusha biashara zako, ambacho kitavusha ajira yako ya kazi, kitavusha kibali chako. Inawezekana hauna kibali, mwambie Bwana, hili ni kibali ambacho nimekosa juu ya wanadamu, hili ni jambo ambalo limenitesa miaka mingi. Inawezekana una kibali kazini, inawezekana una kibali kwenye biashara, inawezekana una kibali kwenye huduma ulionayo, inawezekana una kibali kwenye ndoa ulionayo, inawezekana una kibali kwenye mtaa ambao unaishi au kwenye taifa ambalo unaishi, inawezekana una kibali kwenye ofisi ambayo umewekwa. Mwambie tu Bwana, hili ni jambo ambalo leo nalileta kwenye madhabahu yako, nalileta msalabani ile iliyo jangwa. Peleka hilo jambo kwenye msalaba, peleka hilo jambo kwenye msalaba, peleka hilo jambo kwenye msalaba. Ndani ya msalaba kuna majibu, ndani ya msalaba kuna majibu, ndani ya msalaba yuko mana. Haijalishi kwenye hilo jangwa hauna chakula, mwambie tu Bwana, nahitaji kupata chakula. Mwambie Mwambie tu Bwana anahitaji kibali. Piga kelele mbele za Bwana, paza sauti mbele za Bwana, usingoje kuwekewa mikono. Kuna malaika wako mahali hapa ambao wako kutuhudumia jioni ya leo. Kila malaika yuko ni mahali ambapo mtu anahitaji amuone Bwana. Jisogeze tu mbele za Bwana. Kuna mahali umesogea kwa maombi, lakini endelea kusogea tu kwa Bwana. Kuna mahali umesogea kwa machozi, endelea kusogea tu mbele za Bwana. Endelea kupiga hatua, sogea kwa Bwana. Endelea kupiga hatua, sogea kwa Bwana. Kuna mahali unakaribia, kuna mahali unakaribia, kuna mahali unakaribia, kuna mahali unasogea, kuna mahali unakaribia. Ninaona kuna macho ya watu wanatiwa nuru, naona kuna macho ya watu wanapata mwangaza, naona kuna macho ya watu wanamwona Mungu, naona kuna macho ya watu yanaona kijito cha maji. Naona kuna macho ya watu yanaona ndoa ikivuka. Naona kuna jicho la mwanamke mmoja anayeona mtoto wake anavuka. Naona kuna jicho la baba mmoja anayeona msiba alionao anavuka. Naona kuna mtu ambaye anaona kijito sahihi. Naona kuna mtu anaona kijito sahihi. Mungu akupe kuona hicho kijito. Mungu akupe kuona hicho kijito. Inawezekana ni roho ya ukame kwenye maombi. Kuna vijito vinaenda kufukuliwa, kuna vijito vinaenda kuzibuliwa sahihi. Kuna kijito cha maombi juu yako, kuna kijito cha maombolezo juu yako, kuna kijito cha maombolezo juu yako, kuna kijito cha maombolezo juu yako. Endelea kudaka ile wingu, endelea kudaka ile wingu, endelea kudaka ile wingu, endelea kudaka ile wingu. Ile wingu linahitaji kukusaidia. Hauwezi kuvuka kwenye ile jangwa kama huna upako wa Roho Mtakatifu, kama huna ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wanajazwa nguvu za Mungu sahi, kuna watu wanajazwa nguvu za Mungu sahi, kuna watu wanajazwa nguvu za Mungu sahi ili wavuke ndani ya ile jangwa. Kumbuka jangwa lazima upate neno. Kumbuka jangwa lazima upate neno kutoka kwa Bwana, na hili ndilo neno ambalo Bwana amelinena juu yako jioni ya leo, na hili ndilo neno ambalo Bwana amelinena juu yako jioni ya leo. Hata wale ambao tunafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hajalishi kuna jangwa unapitia ulimwengu wa roho, hajalishi kuna mahali unapitia ulimwengu wa roho, hajalishi unaona ni kama mlima mrefu, hilo jangwa ambalo unapitia, sikia neno la Bwana jioni ya leo. Yuko Mungu aliye hai aliyetuma neno jioni ya leo ya kwamba ndani ya hilo jangwa kuna kitu ambacho Bwana anakuonyesha saa hii, kuna kitu ambacho Bwana anakionyesha kwako saa hii. Hicho kitu kazi yake kikusaidie kuvuka, kikusaidie kuvuka, kikusaidie kuvuka. Hautakufa kwenye jangwa, maana kuna kusudi la Mungu juu yako. Hautakufa kwenye jangwa, hautakufa kwa kiu, hautakufa kwa kukosa neno, hautakufa kwa kukosa faraja. Hilo jangwa kuna neno Bwana amelitamka, hilo jangwa kuna neno Bwana amelitamka. Pokea neno kwa imani sahihi, pokea neno kwa imani sahihi, pokea neno kwa imani sahihi, pokea neno kwa imani sahihi. Kuna watoto wamefungwa kwenye magereza ya ulevi, Bwana anaingilia kati. Kuna watoto wamefungwa kwenye roho za ushoga, Mungu anawafungua saa hii. Kuna watoto wamefungwa kwenye gereza la elimu, Bwana anawafungua saa hii. Kuna watoto wamefungwa na roho za mizimu, Bwana anaingilia kati. Mungu anaingilia kati, Mungu anaingilia kati. Mwanamke weka mkono kwenye tumbo, mwanamke weka mkono kwenye tumbo. Wakati unaomba maombi haya, weka mkono kwenye tumbo mwanamke, mwambie Mungu avushe uzao wako kwenye ile jangwa, mwambie Mungu avushe uzao kwenye ile jangwa. Na baba weka mikono kwenye viuno, pia baba weka mikono kwenye viuno. Tamka neno juu ya uzao wako, tamka neno juu ya uzao wako. Adui anafuatilia kizazi, adui anafuatilia uzao wetu, adui anafuatilia uzao wetu. Weka mikono kwenye viuno mwanaume, weka mkono kwenye kitovu mwanamke. Mwambie Bwana juu ya watoto wako, mwambie Bwana juu ya jukuu zako, mwambie Bwana juu ya vitukuu vyako, mwambie Bwana kwa imani sahihi. Naona mbingu zimefunguka sahihi, naona mbingu zimefunguka sahihi. Mungu ameteremka mahali hapa na Mungu ameshuka mahali hapa. Mungu ameona kilio chako mwanamke, Mungu ameona kilio chako baba, Mungu ameona kilio chako kijana, Mungu ameona kilio chako kijana. Sogea mbele za Bwana kwa imani, mwambie Mungu, ni kweli nimepita kwenye jangwa, ni kweli nimepita kwenye msiba, ni kweli nimepita kwenye aibu. Natamani siku moja Mungu niwe taifa kubwa kama alivyosema kwa Ishmaeli. Mungu aende akufanye kuwa taifa, Mungu akufanye kuwa taifa, Mungu akufanye kuwa taifa, Mungu akufanye kuwa taifa, Mungu akufanye kuwa taifa. Mwanamke, Mungu akufanye kuwa taifa, akufanye mtu mwenye kuheshimika, akufanye mtu mwenye kibali, Wakienda kusini, wewe taifa, wakienda magharibi na kaskazini, wewe taifa, ikiinuka vita, Mungu ataingilia kati ya vita. Ikiinuka vita, ile agano la kitaifa likutetee, ile agano la kitaifa likutetee, ile agano la kitaifa likutetee, agano la kitaifa likutetee, agano la utumishi likutetee, agano la utumishi likutetee, agano la utumishi likutetee, agano la ukuhani likutetee, agano la ukuhani likutetee. Ipokee hiyo damu Yesu Kristo sahi. Mwambie Mungu naipeleka damu Yesu. Mwambie Baba naipeleka damu Yesu. Kwenye jangwa peleka damu Yesu. Kwenye jangwa peleka damu Yesu. Kwenye jangwa peleka damu Yesu. Kama kuna vitu vimeuawa ili ipate kuisha tena kwa upya. Kama kuna vitu vimekufa, Mungu aviishe tena kwa upya. Kama kuna vitu Bwana vilikufa, Mungu aviamshe kwa upya. Peleka tu damu Yesu. Peleka tu damu Yesu, peleka tu damu Yesu, peleka tu damu Yesu, peleka tu damu Yesu kwa imani, peleka tu damu Yesu kwa imani, peleka tu damu Yesu kwa imani. Kama alitoa sadaka kwenye madhabahu zako, mwambie leo napeleka damu Yesu. Kama alitoa kondoo, sema leo napeleka damu Yesu. Kama alipeleka kuku, sema leo napeleka damu Yesu. Kama alipeleka sadaka ya pombe, sema leo napeleka damu Yesu. Kama alipeleka sadaka yote, peleka tu damu Yesu, ipeleke damu Yesu, ikafute maneno yote ambayo yametamkwa juu yako, ipeleke damu Yesu juu ya maneno yaliyotamkwa maadui juu ya watoto wako. Peleka tu damu Yesu, ikafute maneno, ikafute hayo maneno, ikafute hayo maneno waliposema hutazaa. Peleka damu Yesu Kristo, ikafute hayo maneno.
Hebu nisikilize, kuna kitu kinatokea. Weka mkono kwenye kitovu chako, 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 gusa kitovu chako. Una roho za miungu, una roho za miungu zinakupa taarifa mbaya, una roho za miungu ya kwenu zinakusemesha ya kwamba Mungu hawezi. Una roho za mizimu ya kwenu kwenye hicho kitovu, inaachilia damu ya Yesu, inaachilia moto, inaachilia moto, roho za mizimu, roho za mizimu, na hapa maanisha na moto, hapa maanisha na moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, na hapa maanisha na moto, hapa maanisha na moto, hapa maanisha na moto, roho za mizimu, hapa maanisha na moto, fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, unapiga fire, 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 moto unapita, nguvu za giza takatuma chini, roho za mizimu, roho za mizimu, katika mikono, tunabariki mikono kwa jina la Yesu.
Tunaachilia kichefuchefu kwenye matumbo, tunaachilia kichefuchefu tunaachilia kichefuchefu tunatapisha leo, tunatapisha leo, tunatapisha sadaka zote, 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 tunaachilia kichefuchefu, tunaachilia kichefuchefu, tutapisha sadaka zote, sadaka zote, sadaka zote, tunazishefua sadaka zote, sadaka zote, sadaka zote, sadaka zote tunazimwaga tunazivunja sadaka, tunaachilia sadaka yote jina la Yesu, kila mapambo tunang'oa kwa jina la Yesu, kila mapambo, kila kwa jina la Yesu, kila mapambo kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa damu ya Yesu, kila mapambo,
Hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu inakutoa, inakutoa, hiyo nguvu ya Mungu, achilia moto, nguvu, utukufu wa Bwana ukufunike, utukufu wa Bwana akafunike, akafunike, chemchemi mpya, chemchemi mpya, chemchemi mpya, chemchemi ikifunguka ndani yako, chemchemi mpya, chemchemi, uzima, uzima, iliyofukiwa inafunguka, inafunguka, inafunguka. Oh, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Kama mamlaka ya jina la Yesu, uzima uliofukiwa haufunguki
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunaachilia damu ya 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 Yesu Kristo, kila mapambo ya miungu, kila mapambo ya ukoo, kila mapambo ya sadaka, tunang'oa leo kwa jina la Yesu, tunang'oa katika damu ya Yesu, tunang'oa leo kwa damu ya Yesu, tunang'oa kwa damu ya Yesu, tunang'oa leo kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu naiachilia, roho za mizimu, roho za ukoo, kwa jina la Yesu, uliyekamata ndoa, uliyekamata ndoa, kwa jina la Yesu, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, roho za mizimu, roho za mizimu, na wapambanisha na moto, na wapambanisha na moto, kamata kitovu, kamata kitovu chako, shikilia kitovu, kuna moto unapita, kuna moto unapita, kuna moto unapita.
Baba, katika jina la Yesu, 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 namleta mtumishi wako Bwana mbele zako, namleta mtumishi wako mbele zako, kila janga ambalo anapitia, kila janga ambalo anapitia, kila janga ambalo anapitia, damu ya Yesu Kristo inene mema, damu ya Yesu Kristo ikanene mema, damu ya Yesu Kristo ikanene mema, damu ya Yesu Kristo ikanene mema, katika jina la Yesu Kristo, afunge ndani ya hilo jangwa, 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 afunge ikarubujike ndani yake, ikarubujike ndani
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, shika kitovu chako, shika kitovu chako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho za miungu, roho za miungu, unapiga mwanamke huyu, roho za miungu unapiga mwanamke hawa. Yes, naachilia damu Yesu, naachilia damu Yesu, roho za mizimu, roho za mizimu, naachilia mahaba hiyo ng'oa, hiyo ndoa Moto achilia mwanamke, mwachie, mwachie, kwa jina la Yesu. Roho ya joka,
Naiachilia damu Yesu. Kila maagano kila maagano kila huduma yake, leo ninashikilia leo ninashikilia moto, kila maagano ya ukoo nimeshikilia jina, nimeshikilia hatima yake, leo naachilia leo naachilia moto, naachilia damu Yesu, nimefunga kwa jina la Yesu, nimefunga kwa jina la Yesu, nimefunga kwa jina la Yesu, nimefunga kwa damu Yesu, katika jina la Yesu, naachilia damu Yesu, naachilia damu Yesu, naachilia damu Yesu Kristo, naiachilia damu Yesu Kristo, naiachilia damu Yesu Kristo, naiachilia damu Yesu Kristo, naachilia damu Yesu Kristo juu ya agano la miungu, juu ya mikataba iliyofanyika, juu ya Yesu, leo naachilia moto, misitu, kila misingi, moto uende misingi katika jina la Yesu Kristo,
achilia upanga yako, upanga yako, upanga yako, upanga yako, upanga yako, achia hapo chini, achia hapo chini, ninakukemea kila pepo, kila pepo, kwa jina la Yesu, achilia moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, roho ya miungu, achilia mwanamke, achilia uzao tumbo lake, kwa jina la Yesu. Baba, nang'ang'ana mbele za Bwana, achilia maombi mbele za Bwana. Hebu mwambie Mungu kitu, mwombe Mungu kitu, kwa jina la Yesu, roho zote, roho zote, unapiga kwa jina la Yesu, roho zote, roho zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa, achilia nafsi zao, achilia maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Esther njoo, Esther, Esther njoo, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu, katika jina la Yesu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu,
Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai.
kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Sogea, sogea hapa.
Na ijulikane leo ya kwamba Bwana umetutokezea katikati ya jangwa.
Shika kitabu chako, shika kitabu chako, kitabu chako.
Na ijulikane ya leo ya kwamba Bwana umetutokezea katikati ya jangwa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai,
Mungu umetutokea ndani ya jangwa, umetokea Bwana katikati ya jangwa.
kwa mamlaka ya damu ya Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za miungu, unapiga uzao wa tumbo lake, unapiga uzao wake Yesu, anapambanisha na moto, anapambanisha na moto, anapambanisha na moto, roho za miungu, unapiga uzao wake, unapiga uzao wa tumbo lake, anapambanisha na moto, anapambanisha na moto, gusa tumbo lake, gusa tumbo lake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za miungu, roho za miungu, unapiga uzao wa tumbo lake, unapiga uzao wa tumbo lake, unapiga uzao wa tumbo lake, Yesu, kwa jina la Yesu, achia uzao wa tumbo lake, achia uzao wa tumbo lake, kwa jina la Yesu.
Tunaiamini damu Yesu, tunaiamini damu Yesu, tunaiamini damu Yesu, tunaiamini damu Yesu, damu ya Yesu, tunaiamini damu ya Yesu, Yesu, tunaiamini damu Yesu. Baba, katika jina la Yesu, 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 Baba, hili ni jambo ambalo linakuhitaji wewe peke yako Bwana. Wewe Mungu uliye hai, hili ni jambo ambalo mtumishi wako anapitia, hili ni jambo ambalo mtumishi wako anapitia, hili ni jambo ambalo mtumishi wako anapitia katikati ya jangwa.
Double, double fire, double fire, double fire, roho za miungu, miungu ukoo unaoshikilia uzao wa tumbo lake, chomoka, achilia uzao wake, achilia uzao wa tumbo lake, achilia miradi, achilia vita, achilia miradi, achilia uzao wa tumbo lake, kwa jina la Yesu.
Najulikana ya kwamba ni Mungu, najulikana ya kwamba wewe ni Mungu, najulikana ya kwamba wewe ni Mungu, Baba, wewe ni Mungu uliye hai katikati ya jangwa. Shughuli zangu zinaenda kutokea katikati ya jangwa, kuna andiko kutokea katikati ya jangwa, kuna baraka tele zinaenda kutokea.
Umemzalia shetani, umemzalia shetani, umemzalia tumbo aliye hai, uzao wako usaulike kutoka jangwani, uzao wako, uzao wako toka nje, kutoka jangwani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, nimeweka mkono wangu kwenye tumbo leo Bwana, na tumbo na uponyaji kwa ajili ya tumbo, na uponyaji kwa ajili ya tumbo. Tumbo operation juu ya mifumo yote ya shetani iliyowekwa ndani ya mfumo wa tumbo, juu ya tumbo la miungu, juu ya mifumo yote ya shetani kwenye tumbo, tumeondoa mifumo ya shetani, tumeondoa mifumo yote ya adui, tumeondoa mifumo yote ya shetani, tumeteketeza yote ya adui, tumeondoa mifumo yote ya ambayo imejengwa katika tumbo hili.
Sauti ya watoto yuko izikilifike mbele za Bwana, kama Bwana alisikia sauti ya Israeli, aliye hai asikie sauti ya uzao wako kwenye madhabahu yako, asikie uzao wa tumbo lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tangu sasa hivi tumetengeneza mifumo
Hilo jangwa, hilo jangwa, hilo jangwa, hilo jangwa, hilo jangwa, hilo jangwa, hilo jangwa linalopitia, hilo jangwa la kuchomoa kwa damu ya Yesu, la kuchomoa hilo jangwa, hilo jangwa lililokufanyiziwa, kuchomoa kwa damu ya Yesu, na kuchomoa kwa damu ya Yesu, na kuchomoa kwa damu ya Yesu.
bado mfumo wote tumeondoa kwenye tumbo, tumeondoa kwenye katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, hiyo ngome ambayo leo anaenda kupona kwa jina la Yesu, anaenda kupona kwa damu ya Yesu Kristo, anaenda kupona kwa jina la Yesu.
Jangwa achia, jangwa achia, roho ya jangwa achia, chemchemi mpya, chemchemi mpya, chemchemi mpya, chemchemi mpya, chemchemi mpya, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, awe huru kwa damu ya Yesu Kristo, awe huru kwa jina la Yesu Kristo, awe huru kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu Kristo, mbele zako, na mbele zako, huru hiyo jangwa hiyo jangwa anapitia naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, roho za mipepo, roho za mapepo, roho za mapepo, again kichawi leo again kichawi leo nalivunja, leo kichawi nalivunja, kichawi leo nalivunja, kile la kichawi leo nalivunja, kila mikataba ya kichawi, kila mikataba ya kichawi, mikataba ya kichawi, kila mikataba ya kichawi
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo nguvu ndani yako, gusa tumbo lake, hiyo nguvu ndani yako inatoka, inatoka, roho za matambiko, matambiko yote, matambiko yote yaliyolisha yatoke. Mama, sogea, sogea, mwachie, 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 kwa jina la Yesu, roho za matambiko, roho za matambiko, matambiko chomoa kila kitu, chomoa kila kitu, kwa jina la Yesu, toa kila kitu, roho za miungu, mapepo, majini, nguvu zote za miungu ya kwenu. Nguo zako, nguo zenu, nguo zako, haraka, sogeza huko nyuma. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, fire, chomoa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu, mikataba yote, mikataba uliyokula itoke leo, toa kila kitu, toa kila kitu, fire,
tena kichawi leo navunja kila mikataba ya kichawi, leo navunja navunja Yesu.
Amen.